I'm telling you the truth. These people will not get the right candidate because the former president ana install commissioner. Sijui huyu former president ana install commissioner. Wanabunge, na mnasema one term. My friend, kama mmeshindwa kujipanga hapa katika bunge la mwananchi ni two term. Pale juu hamwezi panga anything. Kama hii imewashinda hapa, huko juu sahau kabisa. Sahau kabisa. Tukunywe uji tu hapa na tu relax. Kwa sababu itakuwa 10 bila break, 10 bila parking. Sijui ni yani Gen Z we are very confused. Hata Gen Z akisimama katika bunge la mwananchi na aseme ya kwamba as youth tunataka position, tukuwe na youth representative. Eti wazee kama akina Nganga, akina Kiberenge wanakataa. Eti wanasema vijana nyinyi ndio mmetupea viongozi wabaya katika national government. Surely, surely, I'm telling you guys, na ndugu yangu Kiberenge yako karibu na mimi hapa. Without vijana watatangazia kwa hoteli mahali ambao wanapangia hii maneno. Hawawezi tangazia hapa katika bunge la mwananchi.
Huyu ako na hasira kwa sababu Mkalenjin mwenzake alimshinda kura hapa.
Na aspirant,
Sasa badala akasirikia huyu Mkalenjin anakasirikia Kiberenge. Kura ilipigwa hapa.
unajua Kiberenge,
Si Wakale walimkataa akapigia ule mwingine. Sasa mimi Kiberenge natokea wapi? Hiyo ni kitu ya kukasirikia Kiberenge.
the only thing Kiberenge knows is to give president names. He started by saying Nabii, sijui Kasongo, sijui nini. I'm telling you Kiberenge, this time bunge la mwananchi, youth we are going to take over.
Say what you want. Wewe ulishindwa kura na mwenzako.
Hii maneno ya Ukalenjin, ukabila, sijui Wajaluo, sijui nini, tunamaliza hapa katika bunge la mwananchi.
Mkale mwenzako alikushinda.
Mwisho, hii
Huyu alishindwa na Mkale mwenzako. Sio mimi.
maneno ambayo imeendelea hapa Tanzania, hiyo tumetoka huko, tumetoka huko.
Ndio natajataja na ni Mkale mwenzako alimshinda kura. Alishindwa na Mkale mwenzako.
Tumetoka kwa ukabila.
Alikunyorosha mwenzako. Sasa maneno so
Tumetoka huko. Nikikuja kwa mambo ya East Africa, nikikuja kwa mambo ya East Africa ambaye Mama Samia Suluhu anaendelesha pale Tanzania, we want to tell Mama Samia Suluhu that this Kenya people are so learned.
Yana acha malize na East Africa.
Sisi tumesoma sana na watu ambao wanafanya biashara kule ambao anapigana nao tunajua ni mabwenyenye. Yeye mwenyewe wa Tanzania ambao wamejaa hapa nchini Kenya, ambao wanauza socks hapa, wanauza kahawa hapa kwa ma street, wanachafua, wana pollute environment. Tukisema kama Wakenya tuwarudishe wote Tanzania, my friend, that country will collapse because pesa yote, all money ambayo iko katika economy ya Tanzania, almost half inatoka hapa Kenya. So me, I'm telling Samia Suluhu this, that we Kenyans, we don't want to fight. We don't want to fight amongst the communities of East Africa. Ndio maana tunajiita people, tunajiita country among zenye ziko katika East Africa. Kwa sababu mkiendelea hivi hata sisi wenyewe, my friend, president ako na sword na anaweza amua aseme wa Burundi, wa Kongo, sijui wa Tanzania, wote warudi kwao, waanze kurudi wakifuata sheria. So hiyo mkondo tafadhali, Mama Samia Suluhu, wewe na hizi Kiswahili yako mingi, acha nikuambie, sisi wa Kenya hatutaki Kiswahili mingi. We are very focused, we are building our country. Hatutaki kuingilia katika hizo vita za upuzi za kusema sijui nani asifanye biashara wapi, nani asifanye biashara wapi. Sisi watu wote wafanye biashara anywhere. Anywhere. Na sisi tunasema hivi, leo mmeangalia vizuri, Rais Uhuru, former President Uhuru Kenyatta amekuwa pale State House. Unajua ameenda kuangalia ile ahadi ambayo tuliekania ya 10 yetu 10 yake. Tulimaliza 10 yake, leo amekuja kuangalia 10 yetu. Na ni vizuri sana, msishangae tunapanga ground wakati ambaye Natembeya na Eugene wanapigania huko, wakati ambaye Wamunyoro wako huko hivyo akiuza ukabila US, sisi tunapanga maneno. Talanta Stadium inajengwa, affordable housing inafanywa. Hapa hivi Nairobi River mnaangalia maji inatiririka safi, samaki watu wanafanya uvuvi. So mtulie, mtulie, ni 10 bila paki. Thank you very much.
Thank you very much.